Taifa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAVICHA, viongozi, wanachama wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana hapa. Mwaka 2011 nilikuwa na umri kama wa kwenu, nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana na nikaongoza baraza la vijana kwa miaka 4 mpaka mwaka 2014. Nikawa mbunge kwa sababu ya rekodi yangu niliyokuwa nayo kwenye vijana. Vijana wa nchi hii ambayo imejaliwa rasilimali za kila aina, tuna ziwa pana kuliko yote duniani, I mean Afrika, la pili duniani. Tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, pili duniani. Tuna madini ya nickel yanayotumika kutengeneza ndege yako Tanzania, Kabanga pale. Tuna dhahabu kila kona, tuna almasi, tuna makaa ya mawe, tuna chuma. Tuna ardhi kilomita za mraba 945,000. Mungu ametujalia sana. Tuko kwenye nchi tajiri, watu maskini. Bob Marley katika wimbo wake wa Rat Race anasema, in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Tuko kwenye matatizo ya umaskini, tuko kwenye matatizo, vijana wetu ni maskini, hakuna matibabu, hakuna maji, kwa sababu ya aina ya uongozi uliopo madarakani chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na wajibu wenu kama vijana ni kwenda kuondoa huo uongozi, tushike madaraka ya nchi hii, tuongoze, tutumie rasilimali kubadilisha maisha ya watu wetu, muwe matajiri, ndugu zetu watibiwe. Inawezekana tukikishika vizuri hiki chama. Katika umri wenu vijana wana wajibu, wanakuwa na utafiti, curiosity, wanakuwa na nguvu, wanakuwa na kila kitu. Sasa katika hilo lazima mtambue wajibu wenu mkubwa mlionao. Mtuchagulie kiongozi atakayezungumza lugha za CHADEMA, avutie vyuo vikuu wajiunge na CHADEMA. Mtuchagulie kiongozi wa vijana ambaye atasababisha bodaboda warudishe matumaini kwa vijana wa CHADEMA. Mtuchagulie viongozi wa vijana ambao wakisimama wataonesha taswira hiyo, sio watoa rushwa. Kama kuna mtu amekupa shilingi 100, usimpe kura yako, kwa sababu tuna historia kwenye baraza hili. Katambi alipotoa rushwa alituacha njiani. Viongozi wote waliochaguliwa kwa rushwa, maana yake wanataka kupandishwa bei ili wanunuliwe. Kama kuna mtu amekupa shilingi 100, leo unapoenda kupiga kura yako, upige kura itakayorudisha heshima ya BAVICHA tuliyoijenga, heshima ya chama chetu. Mtu anayezungumza lugha inayofanana na CHADEMA, mtu anayezungumza lugha za CCM, mtu anayezungumza lugha laini kwa serikali, huyo mtu mdautini sana. Tunataka kiongozi atakayezungumza lugha ngumu kwa serikali na serikali.